Yangu. Yaani tulipotokezea siku ile hata sipaelewi. Yaani kuna misitu, yaani sehemu ambayo hata ieleweki.
Baada ya hapo
Yaani
Yaani
mimi si nikajikuta niko peke yangu, sehemu sielewi. Kuna yani kama niko msituni hivi, afu niko mwenyewe. Sielewi yani.
ulifika fikaje sasa huku?
Sitoka pale tulipoachana pale shoga yangu, tukayayuka, yani hata sielewi.
Ndio, hapa umefikaje sasa? Unawezaje kujua njia ya kufika hapa?
Yaani ni historia ndefu sana.
hakuna siku ambayo nimechoka kama leo, yaani hata sielewi. Mambo zenu? Poa, vipi?
Poa.
Poa. Leo kunaonekana kuna kikao kizito eh?
Ah, kaeni msikilize alomsibu mwenzenu, japokuwa na mimi nilikuwepo, lakini yake mazito zaidi.
Brenda, mbona leo uko umekaa kinyonge ndugu yangu?
Acha tu yalionikuta.
Yapi tena?
Yeye mwenyewe Brenda kaniambia, mara alionana naye siku moja. Upo hapo? Hiyo hiyo siku eti kwenda kulala usiku akaanza kumuota. Baada tu ya kuonana. Unanielewa? Sasa ndo akawa ananielezea. Mimi nikamwambia usiku mmoja, yani leo tu tayari nilale nianze kukuota. Huyo atakuwa mtu wa kawaida kweli? Sasa bala tulijue. Mara hata sijamaliza kuongea. Huyu hapa.
Ulilivaa jini?
Sasa alisikuvaa. Si nikaanza kumsemesha.
Mama we.
Ah, mimi kutongoza akanikatalia. Sinajua maneno nini. Sasa leo utanitambua. Unataka kumshika hapa. Unakimbia nini? Mimi nakwambia ungekuwepo hapo ungekufa wewe.
Ah, nilijua yani yupo hapa kashafika.
Wewe, hapa nyewe naongea nywele hizi.
Zinasisimka.
Wewe, hatari. Mama nilichimba walipopotea. Muulize sijui alienda kutokea wapi. Nimechimba.
Aya, shoga ulitokea wapi?
Huyo shoga yangu atakuwa jini tu.
Nilimwambia. Na mimi nilimwambia hivyo hivyo.
Itakuwa kweli shoga yangu.
Huyo ni jini ndugu yangu. Sijui umelivalia wapi?
Yaani shoga yangu hata tulivyoyayuka. Nimeenda kutokea sehemu hata sielewi.
Mungu wangu.
Tatizo.
Mbona inatisha hii?
Sikilizeni, hata hivi tunavyoongea. Jamaa huyu inawezekana hata ana masikio, lakini siku
Hapa aliniambia nisiseme, ila hapa tunaambia kama shoga zangu.
hapa nilipo mwenzenu nasisimkwa, nywele zinanicheza, kwanza nina hisia mbaya.
Na yaani sielewi hapa kwenyewe naogopa.
Ah, jamani. Tukae tu kwa tahadhari, anaweza kutokea saa yoyote.
Na sisi tukifuatwa ndugu yangu.
Unaogopa nini? Wewe nilikwambia nini? Si nilikwambia usiwaambie mtu yoyote? Na kwa nini waambie wale wengine? Mimi kama upepo, chochote ninachozungumza mimi nasikia. Sasa kwa adhabu yenu leo, nyinyi wote wawili mtaondoka na mimi, nitawapeleka sehemu mnaijua nyinyi. Sawa?
Wewe nakutuma kwa ndugu yako. Kuleta hapa, hapa ndio nyumbani kwangu, huku ndiko nakoishi mimi. Sasa basi, mimi yule ndugu yako mbona nilimpoteza, hataonekana tena, na wewe utaishi na mimi huku daima milele, hautaonekana tena kwa jamii aina yoyote. Nafikiri umenielewa.
Ha, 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 ha.